Kupitia ukurasa wa Instagram wa Dula Heavyweight, heavyweight_Dula, kuna maneno ambayo ameposti pale ambayo yamenifanya nimtafute ili nijue nini ambacho amekikusudia. Kuna mchezaji ambaye tulishawahi kumdiskasi, kumjadili kwa tetesi zilizokuwa zikihusishwa kwa yeye kusajiliwa na Simba Sports. Anaitwa Celestine Ecua. Mchezaji huyo ambaye kwa hivi sasa anahusishwa na klabu ya Young Africans kuwa pengine labda wanaweza wakawa wamemalizana naye. Sasa anatuambia kuna zaidi ya Celestine Ecua. Ina maana huyu aliyetutajia alikuwa ana vigezo gani vya kusajiliwa Simba Sports? Kwanza Dula, nijue hali yako iko vipi kaka?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri, naona amchelewi kuchukua fursa. Wake nimeposti leo faster Umenikimbia.
Sasa nimeona nikasema huyu mtu ulimzungumzia na ukatupa utofauti ya mchezaji mzuri na mchezaji bora.
Bora.
Leo unatuambia kuna zaidi ya Celestine, na maana hakuwa kwenye ubora, alikuwa ni mchezaji mzuri au alikuwa katika nafasi ipi ambayo wewe unaweza kumweka?
Of course hata wachezaji bora wanazidiana vile vile. Na ndio maana kwenye nominations labda za kuwania mchezaji bora wa msimu wanakuwepo wawili, watatu. Lakini kuna mmoja atashinda, kwa maana yake huyo aloshinda anakuwa bora kuliko alokuwa nominated nao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilikuwa najaribu kuelezea. Lakini kama unavyojua mimi nipo kwenye nafasi ya kuweza kutoa ushauri katika klabu ya Simba Sports Club. Kama unaelewa tena mimi mabosi zangu wananipa majukumu gani especially wanapoona kuna jambo la kushauri katika upande wa klabu ya Simba. Sasa sipo ndani ya uongozi, lakini wao wamenipa platform, wamenipa nafasi ya kuweza kutoa ushauri pale ambapo unapata pia platform. Kwa hiyo nikapewa hilo jukumu kwamba bana, tunasikia Celestine Ecua amekwenda Yanga, amemalizana na Yanga. Na of course mimi katika kufuatilia kwangu nikagundua Celestine Ecua amemalizana na Yanga, na msimu unaokuja 2025-26 atakuwa katika uzi wa kijani na njano. Sasa nikasema of course sio mbaya, lakini inaweza ikawa mbaya. Kwa sasa hivi bado haijawa mbaya, lakini inaweza ikawa mbaya.
Kama mbaya.
Kwa sababu gani nakwambia inaweza ikawa mbaya? Ni kama tu jambo litaenda vile vile linavyokwenda, kwamba mwenzio ashakupora mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya timu yake, alafu wewe ukaenda kuchukua mchezaji wa level ya chini zaidi ya uloporwa. Maana utaendelea kukaa chini ya mpinzani wako kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa mimi kazi yangu ikawa nini? Ni kuja na pendekezo la mchezaji ambaye atakuwa mzuri kuliko Ecua. Sio tena level ya Ecua, no, anakuwa mzuri zaidi ya Celestine Ecua. Ndio kitu ambacho nimekizungumza na mchezaji mwenyewe jina lake nalo hapa anaitwa Serge Daura.
Serge Daura
Of course Serge Daura ambaye kwa sasa anacheza katika kikosi cha Gazelle de Garoua ya nchini Cameroon. Ni nyota ambaye ana umri wa miaka 19, ndio kwanza ameturn miaka 19 akiwa amezaliwa mwaka 2006 by the way. Ya ni mchezaji mzuri ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji wa kati, ni mshambuliaji wa kati na miongoni mwa watu ambao wanawakubali, yani huyu dogo Serge Daura, wachezaji ambao yeye anawakubali hawatoki mbali, ni pale pale. Mchezaji anayemkubali zaidi ni Vincent Aboubakar ambaye ni mshambuliaji wa kati wa kikosi cha Indomitable Lions. Ametamba sana na vilabu mbalimbali, lakini vile vile ametamba sana kwenye michuano ya AFCON mara ya mwisho anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamkubali, lakini sipo hapa kukutajia wachezaji anaowakubali, nipo hapa kwa ajili ya kukutajia kwa nini naamini huyu Serge Daura ni bora zaidi ya Celestine Ecua na kwa nini Simba Sports Club wamsajili.
ni bora zaidi
Na of course imekuwa kawaida yangu kwa sababu hata Linda Mtange nilimpendekeza. Tunakuja sasa. Kwanza kabisa huyu Serge Daura amefunga mabao 15 na ameweza kutoa pia assist 11. Kwa kukupitisha tu ni kwamba mabao 15 yeye ndo top scorer wa msimu huu uliomalizika katika michuano ya Elite MTN League, Elite 1 MTN League 1 ya nchini Cameroon. Yeye ndo amekuwa top scorer, lakini assist 11 inamfanya kuwa top wa utoaji wa pasi za mabao. Pia anakuwa mchezaji wa kwanza kihistoria
kwa kuassist.
kutoa, kwanza anakuwa mchezaji wa kwanza kutoa tuzo mbili, yani maana kuweza kuwa top scorer katika vitu vyote viwili, kufunga mabao lakini vile vile kutoa assist. Lakini inakuwa ni kwa mara ya kwanza kihistoria toka michuano ya MTN inaanzishwa, michuano ya Cameroon, ligi ya Cameroon inaanzishwa, kwa mchezaji kutoa assist 10 plus na magoli 10 plus ndani ya msimu mmoja wa ligi. Yeye ndo anakuwa for the first time anaweka hiyo record. Umeelewa? Na performance yake imemfanya kuweza kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon, yani Indomitable Lions, na kocha Mark Bryans ambaye aliweza kumjumuisha katika mechi mbili za kirafiki ambazo zilifanyika Juni 6 dhidi ya Uganda, lakini vile vile Juni 9 dhidi ya Equatorial Guinea. Lakini aliweza kufanya debut yake, manake kupata nafasi ya kuwakilisha timu ya taifa lake kwa mara ya kwanza akiwa na katika mchezo dhidi ya Uganda ambao waliweza kushinda kwa mabao 3-0 ambao ulifanyika Juni 6 mwaka 2025, akitambulishwa mchezoni kama dakika 77 hivi akichukua nafasi ya Jean Batum na kuwa mchezaji ambaye amefanya debut akiwa na umri mdogo zaidi kwenye especially katika mchezaji wa ligi ya ndani. Of course rekodi hii watu kwa wanaofuatilia ligi wanaofuatilia michuano ya AFCON na michuano mbalimbali, yani soka la Afrika kwa ujumla wake, ya watakuwa wanajua kwamba rekodi hii ilikuwa inawekwa na bwana mmoja anaitwa Wilfred Nathan Douala ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anacheza Victoria United, ambaye yeye aliweza kujumuishwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon katika michezo ya AFCON mwaka 2023. Ilikuwa na utambulisho wake ulikuwa unaaminika kwamba ana miaka 17, lakini ilikuja kuzua gumzo kutokana na muonekano wake na watu wengi wakiamini kwamba sio miaka 17, umeelewa? Kwa hiyo baadaye hiyo record ni kama uncountable kwa sababu kwanza alikuja kupigwa ban na Fecofa kwa sababu ya Fecafoot, inamaanisha kwa sababu ya kuwa na double identity, kwa sababu ikiaminika kwanza yeye jina lake ilikuwa ni Wilfred Nathan Douala, lakini jina lake halisi baada ya kufuatilia ni Alexander Berdeli, lakini vile vile miaka 17 sio kweli. Baada ya kufanyiwa vipimo ameonekana ana makadirio ya miaka isiyopungua 23. Kwa hiyo tuna cancel ile record. Record hii sasa inashikiliwa na huyu Serge Daura ambaye yeye anafanya debut yake akiwa na miaka 19. Umeelewa? Yes, kwa nini nimempendekeza huyu? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni introduction tu fupi. Kwa nini nimempendekeza? Maanake watu wanataka kujua kiufundi ataofa nini. Na hapo ndo pa muhimu. Of course kwanza Simba Sports Club ukiitizama tu madhaifu yake ya msimu uliopita utagundua ni timu ambayo inahitaji zaidi clinical finisher, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi za kufunga, kitu ambacho utakiguarantee kukipata kwa Serge Daura, umeelewa? Ya, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya maamuzi anapokuwa ndani ya eneo la mpinzani, maamuzi ya haraka licha ya umri wake mdogo, lakini amekuwa na maamuzi, amekuwa na maturity enough kuweza kufanya maamuzi ya haraka anapo face lango la timu pinzani. Ukitaka kuamini hilo, katika mabao 15, mabao 8 ameyafunga akifanya mguso mmoja tu wa mpira kabla ya kuweza kuzalisha bao. Sio, unaelewa? Na of course nitakupa reference katika mchezo ambao aliweza kufunga bao lake la 8, ilikuwa ni dhidi ya Fortuna. Aliweza kufunga bao kali sana kipigwa mpira kutokea nyuma na beki wake, na wakati unakwenda pale mbele alikuwa yeye against mabeki wawili. Kutokana na ile physicality yake aliweza kuwachanganya wale mabeki na mpira ulivyotua mguuni kwake, pamoja na kwamba kulikuwa kuna pressure ya mlinda lango, lakini aliweza kuugusa mara moja tu na kudirect kuweza kwenda golini. Kwa hiyo yuko very quick. Bao hili alifunga dakika ya pili. Yani dakika ya pili kasoro, maana tunahesabu ni dakika ya pili, ilikuwa ndo bao la mapema zaidi kulifunga au kufungwa kwenye ligi ya Kameruni msimu uliopita. Kwa maana yake anakuwa fully concentrated na mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ya mchezo, sababu kama unafunga goli la mapema kama hivyo, maana yake wewe ni mchezaji ambaye uko fully concentrated na mchezo. Lakini pia katika mchezo huu aliweza kufunga mabao mawili na kuisaidia timu yake kushinda kwa bao moja, kwa mabao 2-1 namaanisha. Na bao lake la pili hivyo hivyo lina mfanano kabisa na lile la kwanza. Tena hili la safari hii ni unpredictable. Yani hakuna alotegemea kama anaweza akazalisha bao kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa. Kwanza timu yake ilikuwa ndio inashambuliwa, wakati beki anauclear ule mpira ukaenda kutua kwa mchezaji mwingine akaugusa kwa kichwa. Baada ya kugusa kwa kichwa, ile the moment unatua kwenye mguu wa Serge Daura, alifanya maamuzi ya haraka tu kwa kufanya only one touch ya mpira na kwenda golini moja kwa moja, akifunga bonge moja la goli kwenye distance ya mbali kidogo na goli na kuweza kufunga moja ya goli kali sana. Umeelewa? Bao lile lilikuwa ni la 9 la msimu, maana aliingia kwenye huu mchezo akiwa na mabao yake 7 akitai na wachezaji takriban watatu. Mabao yake mawili akamfanya kutai, yani kujikita kileleni kwenye mbio za ufungaji bora, akifunga akitimiza bao lake la 9 na kuisaidia pia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Moja ya goli kali zaidi kulifunga ndo hilo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa haraka haraka nimekupa mfano wa magoli mawili ambayo ameweza kufanya akiwa na one touch ya mpira. Yani twa chuma, si unanielewa? Lakini uwezo wake mwingine ni pamoja na link up play yake. Yani link up play maana yake uwezo wa kushiriki kwenye mchezo. Ana uwezo mzuri wa kushuka chini, kupokea mpira na kudrive kutokana na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira akiwa nao mguuni.
Umeelewa? Of course anaweza kudrive na kuweza kutoa option either kupiga pass na akishapiga pass, yani akishaweza kuselect sehemu ya kupiga pass, anafanya movement nyuma ya safu ya ulinzi kwa ajili ya kumpa option ya receive mpira kuweza kumpasia tena either kwa pasi ya kawaida au kuweza kupiga cross na yeye kuweza kumalizia kwa kufunga bao. Si unanielewa? Kwa mfano katika bao ambao wamefunga dhidi ya Penthere Dunde, umeelewa? Hiyo ni timu inapatikana pale nchini Cameroon. Aliweza kufanya hichi kitu, manake alireceive mpira akadrive kisha akauweka pembeni. Baadaye akaingia akafanya movement nyuma safu ya ulinzi akapokea cross na kumalizia kwa kichwa. Kwa hiyo uwezo wake wa kupiga mipira ya vichwa inamfanya yeye kuwa miongoni mwa wachezaji wagumu sana. Manake anawapa kazi kubwa sana ma defenders kuweza kudeal naye, especially inapokuja mipira ya juu, umeelewa? Na hiyo goli ambayo amefunga dhidi ya Penthere Dunde lilikuwa ni bao lake la 15. Umeelewa? Ya ndo bao lake la mwisho la msimu wa ligi, umeelewa? Lakini ukiachana na hivyo pia ni mchezaji ambaye moja ya silaha yake kubwa ni ukokotaji wake wa mpira. Ana uwezo mkubwa sana anapokuwa na mali mguuni. Sio, umeelewa? Na nimeshakwambia kutokana na link up play yake, lakini vile vile uwezo wake. Kwa hiyo mchezaji anakuguarantee sio tu ndani ya box, hata nje ya box. Nitakupa mfano, of course katika bao lake la 10 alilofunga dhidi ya Union Douala. Kwanza alireceive mpira kutokea katikati, karibu kabisa na halfway line, yani karibu kabisa na mstari wa katikati. Wakati anapokea ule mpira akadrive mpira kisha akajaribu ku attempt pass ambayo ilikuwa intercepted. Baada ya kuwa intercepted akajaribu kurudi na kurecover ule mpira. Umeelewa? Maana ulivyokuwa intercepted bado ulikuwa una hang, upo ndani ya uwezo wa kurecover, akarecover kisha akaona sio case, mimi na drive mwenyewe mpaka naenda kufunga. Of course ame drive kutokea pale alipo mpaka eneo la mwisho, ameweza kuwatoka mabeki takriban watano kabla ya kuweza kuattempt kwa mguu wake wa kushoto na kufunga bao kwenye bottom left corner. Of course ile bao ndo lilikuwa la 10 na kuisaidia timu yake kuweza ku seal ule ushindi wa mabao 3-0. Lile lilikuwa bao lake la 10 na kuzidi kujikita tena kwenye kile, kwa sababu mechi iliyopita alifunga mawili, mechi inayofuata pia akaja akafunga na kuweka kuwa na mabao yake 10. Sawa? Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo huyu ni complete player, maana yake ana uwezo wa kudrive, kwenda mbele, kushambulia na vitu kama hivyo. Lakini vile vile miongoni mwa kitu ambacho anaweza kukiofa Simba ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kutengeneza mabao. Na of course vinaingiliana kabisa na link up play yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana uwezo wa kushuka chini, kuchukua mali, kisha kumwangalia teammate wake ambaye amekaa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuscore na kuweza kumpasia mpira ili aweze kuscore, na ndio maana ameweza kutoa assist 11 by the way, na kuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia kuweza kufunga magoli 10 plus na assist 10 plus ndani ya msimu mmoja wa ligi kama ambavyo nimetoka kukwambia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana maturity ya hali ya juu, sio mchoyo anapokuwa kwenye penalty box, na overall performance yake ile ilimfanya kuweza kuchaguliwa kuwa mshambuliaji bora wa msimu. Umeelewa? Akiongoza kwenye takwimu nzuri za kiushambuliaji, assist nyingi pamoja na mabao mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote na kuwin tuzo ya mchezaji bora wa mshambuliaji bora manake wa msimu. Sawa. Huyu licha ya umri wake watu wanasema huyu miaka 19 kitoto hichi kitatolewa njiani. Wewe asikwambie mtu, ana physicality ya kutosha kuweza kudrag zaidi ya wachezaji wawili eneo la mwisho.
Mtu mtu kweli.
Wewe yani ni kipande cha mtu of course. Ana uwezo wa kushindana na mabeki kuanzia wawili kuendelea na kuweza kuwa win kwenye aerial duels na kuweza kuwin pia mpira. Ni mjanja, ni mwepesi. Ana uwezo mzuri pia ana stamina, ana speed, lakini vile vile ana nidhamu. Hana tatizo lolote la kinidhamu nje na ndani ya uwanja. Manake ni msikivu na anajua na ni mchezaji ambaye yuko very committed. Kwa hiyo naona kabisa huyu anaweza akawasaidia Simba Sports Club kuweza kufikia malengo. Ni mchezaji ambaye anaweza kutransform safu ya ushambuliaji. Nikisema kuitransform maana yake kuiboresha, sio kupitia yeye tu, lakini kupitia yeye anaweza akawafanya na wachezaji wengine wote wakawa bora zaidi. Umeelewa? Yeah, of course nitakupa mfano. Kwa mfano msimu huu klabu yake Gazelle de Garoua ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, imefunga mabao 52, na kwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hii kufunga mabao mengi kama hayo toka ianze kushiriki ligi mwaka 2022. Lakini vile vile wachezaji wengine watatu wote ambao wanacheza nao pale wamechangia mabao kwa zaidi ya 10 pamoja na yeye mwenyewe, manake yeye pamoja na Yuno Korjo amechangia mabao zaidi ya 10. Kuna Galikon Kada amechangia mabao zaidi ya 10 pamoja na Zakaria Ibrahim naye amechangia mabao zaidi ya 10 ambao anacheza nao wote kwenye safu ya ushambuliaji. Umeelewa? Na inakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hii kwa wachezaji zaidi ya wanne kuweza kuchangia wote mabao zaidi ya 10.
Lakini pia inakuwa kwa mara ya kwanza kuweza kutoa top scorer. Si unaelewa? Ya, kwa hiyo ukiachana na hivyo pia ni mchezaji ambaye ana extra motivation, na kama Simba watashindwa kumchukua manake watakuwa wamejizidi kujikandamizia misumari, kwa sababu of course deals kama hizi zinahitaji uharaka. Manake ni mchezaji mzuri, manake kama ambavyo mimi nimeweza kumuona na kumanalyze.
Kizembea tu moja.
Of course inawezekana kuna mawakala, lakini mwenyewe pia ana wasimamizi ambao lazima watakuwa wanamtafutia klabu nyingine ambayo inaweza ikamfanya kuweza ku explore ile potential yake na kuweza kuonekana zaidi na zaidi na zaidi.
Soko na nini?
Umeelewa? Anaweza akatafutiwa hata timu Ulaya madaraja ya chini ili aweze kufika Ulaya ya madaraja ya juu. Kwa hiyo Simba Sports Club kama watampata huyu, basi Celestine Ecua is nothing. Si umeelewa?
Nothing.
Yes.
Yule ukumbuke kwenye ule uchambuzi tukiuchukua sasa hivi tuanze kupost Instagram, bado hautaondosha ule ubora uliozungumzia wa mchezaji.
Ni fundi. Unajua Celestine Ecua ni fundi, lakini mimi nilichokifanya nimeleta kiboko.
Okay.
Yaani huyu ni kubwa kuliko. Achana na Celestine Ecua. Huyu ni kubwa kuliko.
Kuliko.
Ana balaa huyu jamaa. Umeelewa? Umeelewa? Ana uwezo wa kupiga mashuti ya nje ya box. Ana uwezo wa kufunga kwa kichwa, ana uwezo wa kujiposition, link up play yake ni hatari, ana uwezo wa kuassist. Ameongoza kwenye kufunga, ameongoza kwenye kuassist. Umeelewa?
Okay.
Ana umri mdogo. Umeelewa?
19.
Ana miaka 4 pungufu ya Celestine Ecua. Kwa hiyo huyu ni mchezaji mzuri. Na hivi namalizia kwamba Simba Sports Club huyu akimsajili wanaweza wakawamsajili kama mchezaji ambaye anaenda kuitransform safu yao ya ushambuliaji kwa ajili ya kuweza kufikia malengo, kuchukua ubingwa wa ligi kuu wa FA, wa kufika mbali kwenye michuano ya CAF Champions League, whatever whatever whatever, si ndio? Lakini vile vile kuna biashara kubwa mbele yao wanaweza wakaifanya. Kwa sababu ana miaka 19. Simba ni timu ambayo ina platform kubwa, inashiriki michuano mikubwa na inatazamwa na mawakala na maagent na watu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana anavyofika pale ni rahisi kuweza kuonekana na wakapiga deal kubwa kwa umri wake huyo, wanaweza wakapata hata bilioni 2, bilioni 3 katika investment kama watamchukua huyu mchezaji. Sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nawashauri Simba Sports Club waache mkono birika, wamchukue huyu. Umeelewa? Kwa sababu there is no way ukatoka kwenye timu, yani timu Simba ilipo haijachukua ubingwa mara 4 mfululizo. There is no way usitoe pesa ili upate wachezaji. Yani no way, lazima utoe pesa upate wachezaji. Kama hutaki kutoa pesa upate wachezaji, then atakayetoa pesa atazidi kuwa juu. Umeelewa? Kwa hiyo watoe pesa wamchukue huyu mchezaji. Anaitwa Saji Daura. Umri unaruhusu, ana kipaji kikubwa na kila msimu anakuwa bora zaidi, kwa sababu wachezaji wadogo kadri wanavyocheza, anavyozoea na anavyozidi kukua, anazidi kuwa na maamuzi ya mazuri zaidi, anakuwa na uzoefu mzuri zaidi na anakuwa na performance bora zaidi na anakuhakikishia misimu mingi zaidi katika ubora ule ule. Kwa hiyo mimi ni kama mjumbe, nafikiri viongozi wangu watakuwa wameona kwamba nimeshawakilisha walichoniambia niwakilishe na nishapendekeza mchezaji ambaye anapaswa kusajiliwa kama mbadala wa target ya kwanza ya Celestine Ecua. Sasa unamkosa target ya kwanza alafu unapata alternative ambayo ni bora kuliko target yako ya kwanza. Hii ndio kinakuwa kitu kizuri. Sio unakosa target ya kwanza unapata alternative ambayo ni plan B au mbadala namba 2, sio sahihi. Sawa. Yeah.
Mimi nilichokipenda kutoka kwa Heavyweight leo, siku ya leo ikiwa ni Julai 6, ni kwamba Simba waache mkono wa bilika. Hicho mimi ndo naondoka nacho kwa siku ya leo, ili wapate mafanikio ya walipokwama kwa miaka 4, basi mkono wa bilika waachane nao. Asalamu alaikum. Umemsikiliza vyema kiundani zaidi Heavyweight Dula.